Fitness Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, niko na mdogo wangu hapa, Champion Ally Ngwando. Emane, champion wa PST kama unavyoona hapa, uzito super flyweight Tanzania, ndio champion namba 1. Stori yetu ya leo inahusu kuhusiana na pambano litakalochezwa tarehe 22 litakalofanyika mkoani Morogoro, ambalo linaitwa Mfalme
Kwenye ufalme wake.
Mwenye Ufalme Wake.
Mfalme kwenye ufalme wake.
Mfalme mwenye ufalme wake, au sio? Kazi kazi, ambaye main card itakuwa ni bondia Toa Kiduku, ya fight kali sana itakayochezwa siku hiyo. Katika fight za utangulizi, katika fight za mapambano makali ya mabondia wa hapa nyumbani Tanzania ni Ally Ngwando na bondia anaitwa Jamali Kanoga.
Kunoga.
Jamali Sio Kanoga.
Kunoga. Sio Kanoga.
Sasa hivi tuna kwa maana yake kwa Kiswahili hii kunoga nini?
Kunoga yani ni mtu kama alokuwa yani mtamu.
Mtu mtamu.
Kanoga.
Mane, lakini huenda ukakuta ina maana nyingine kwa kule kwao Morogoro, au sio man?
Yeah, kweli, kweli.
Ambaye pambano hili itafanyika mkoani Morogoro na huyu jamani ni bondia ambaye ni mkazi wa Morogoro, itafanyika pale pale katika mkoa wao. Kwa hiyo itakuwa ni pambano ambalo ni kali sana. Champion Ally Ngwando anatoka hapa na ubingwa wake kwenda kule kutetea ubingwa, au unaenda kugombania ubingwa, au pambano gani?
Ni pambano la raundi 8 ila ni la kawaida tu, ni sio kuwa na la ubingwa.
So ubingwa.
Yeah.
Vizuri sana. Hebu tuambie namna gani umejipanga, jinsi gani kuhakikisha kabisa kwamba unaendelea kuwa katika listi ya mabondia wenye ubora katika uzito wako.
Ya, cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia pumzi na afya mpaka leo hii hapa ninavyozungumza. Cha pili, nimejiandaa vizuri na naendelea kujiandaa mpaka siku hiyo, na namuomba Mwenyezi Mungu anizidi kuniweka na afya nzuri. Jamali Kunoga ajiandae. Nimetumwa na wana Dar es Salaam, nimetumwa na wana Manzese. Kwa hiyo yani asichukulie poa, nimejiandaa vizuri kwa sababu nimetumwa kazi. Nimemwangalia ni bondia mzuri, amecheza mechi 8, ameshinda 6, amedraw 2. Ni bondia mzuri, anakuja kwenye nini, lakini vyama alivyokutana navyo yeye na mimi kwamba ni bado sana yani kukutana navyo. Ila mimi namuomba ajiandae na asikimbie. Katika mechi zote alizocheza, hii ndo mechi yake kali sana, na hapa akitoboa hapa ndo Tanzania itamjua na dunia kwamba Jamali Kunoga ni nani, kwa sababu atacheza na bingwa. Mimi cha kwanza naomba washabiki zangu na watu wangu waendelee kunisapoti na wajitokeze kwa wingi siku hiyo, kwa sababu mimi siku hiyo sitokuja kupigana ngumi, nitakuja kucheza ngumi. Kwa sababu yeye anapigana ngumi, mimi nacheza ngumi. Kwa mtu yoyote akimwangalia Jamali Kunoga anapigana ngumi, mimi nacheza ngumi. Kwa hiyo kitu viwili tofauti. Mimi nakuja kucheza ngumi, yeye anaenda kupigana ngumi.
Hebu tutofautishie kidogo kati ya mtu anayecheza ngumi na mtu anayepigana ngumi.
Mtu anayepigana ngumi anapigana tu ili mradi iende na raundi ziishe. Lakini mtu anaocheza watu wote yani pembeni yani wanakuwa wanafurahi kile kitu anachokifanya. Yeah.
Kwa hiyo tunapata ile ladha halisi ya ngumi na ladha halisi ya kitu ambacho kimetufanya twende pale, yani watu wana enjoy, au sio man?
Ndio, ipo hivyo.
Kwa hiyo mtu unatakiwa ucheze ngumi, sio kupigana ngumi.
Yeah, unatakiwa ucheze ngumi, sio kupigana ngumi, kwa sababu unaweza ukawa unapigana hivi alafu baadaye si unaona hivi Ally Ngwando ni mzuri tu. So unapigana ngumi baadaye mtu unaonekana una makati una nini. So kweli unatakiwa ucheze ngumi yani hata mtu ukimwambia mimi ni bondia anakushangaa, ah, huyu bondia kweli?
Vizuri sana. Vipi, ni muda mrefu sana hujacheza fight tangu umecheza mechi yako ile mara ya mwisho pale ambayo ulikucheza na James Kibazangi, au sio?
Ndio.
Paka sasa hujacheza mechi. Kitu gani kilichokufanya upotee Kwa muda mrefu bila kuonekana katika ringi?
Mabondia wanakuwa wanachungulia sana, kwa sababu nilivyomaliza mechi na Kibazange niliandaliwa Amidukwata. Amidukwata dakika ya mwisho tuliwekewa ubingwa wa taifa raundi 10, akaingia mitini. Basi na mimi hapo ndo nikaishia hapo. Lakini mabondia wanakuwa wanachungulia sana.
Wanachungulia wapi?
Wanachungulia, wanakuwa wanaangalia, hii kazi ngumu hii, nitakuja kukutana nacho. Kwa hiyo wanakuwa wanapita hivi.
Wanachomoa.
Ya, wanachomoa. Naomba serikali yetu izidi kutolea macho kwenye michezo yetu ya ngumi. Sio serikali tu, makampuni ambayo yalikuwa makubwa yajitokeze kuandaa ngumi ili mradi tufikie ndoto zetu ambazo tunazozitaka vijana. Cha kwanza nidhamu. Nidhamu ndo kila kitu, inamfanya mtu atoboe sehemu yoyote ile. Nidhamu, mheshimu mkubwa, mtoto, wote wa level sawa. Cha pili, mazoezi ndio kila kitu. Yaani katika maisha ya bondia, hata mcheza mpira naye ni mazoezi. Mtu akifanya mazoezi ndo kila siku yani anakuwa zidi kuwa ipo fit. Yeah.
Life Fitness Showtime. Vipi?
Bwana poa kiongozi.
Nakuaje?
Fresh kabisa.
Habari za Ramadhani?
Da, bwana tunamshukuru Allah, mambo yanaenda fresh.
Nafunga lakini.
Lazima tufunge Islam sisi.
Hebu tuambie, mnamwandaje Ally Ngwando kwa ajili ya kucheza pambano tarehe 22?
Kubwa zaidi zamani, yani before ilikuwa Ally Ngwando akicheza, maana yake anacheza Ally Ngwando kama Ally Ngwando. Lakini kwa sasa hivi anapocheza Ally Ngwando maana yake anacheza Manzese. Kwa hiyo kama Manzese, yani muunganiko wa Manzese, bondia tumejiandaa vizuri kumpeleka kwenda kuchukua ushindi. Tumemwekea programu maalum ni kwa ajili ya kumpiga Jamal Kunoga. Tumemwangalia Jamal Kunoga, formula zake zote, uchezaji wake, na ndio maana tuweka program maalum kwa ajili ya kumpiga. Na sio Jamal Kunoga, bondia yoyote anataka fight na sisi. Tunamwangalia YouTube, tunamwangalia kama hivi kwenu UKC TV, tunamwekea programu yake, tunampiga kwa sababu wana Manzese sasa hivi wameamua kuungana na mabondia wao. Yaani bondia ukiwa unatoka Manzese, wewe ni mwana Manzese, kwa hiyo utaungana na wana Manzese, wataungana naye pamoja mwanzo hadi mwisho.
Asante sana. Poa poa. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nilikuwa na champion Ally Ngwando, kama ripoti aliyotupa, akijiandaa kwa ajili ya kwenda kumkabili mpinzani wake ndani ya mkoa wa Morogoro tarehe 22. Bana, nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaizo, UKC TV. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.